نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد قال الله تعالى في محكم تنزيله: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na kilele cha neema, the topmost blessing gift from Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni'matul iman wa ni'matul Quran. Mwenyezi Mungu katuzawadia, katupa sisi tukawa Waislamu na akatuletea maneno yake matukufu Al-Quranul Karim, ambayo yamejaa hidayah, yamejaa hikma, yamejaa miujiza. Na ndugu Waislamu, mara nyingi hapa huja mzee akasema, mimi mtoto wangu yuko ICU, mgonjwa sana, maskini, hata pumzi hapigi, afanywe ile ventilation, apigwa pump katika kifua chake. Basi shekhe au khatibu, nataka tumwombe Mungu leo Ijumaa mtoto apoe, atoke kule ICU, atoke hospitali. Au sengine mzee, mtoto anakuja asema, babangu yuko makhtut, maradhi mabaya sana, maradhi ya moyo, amepata heart attack, upande mmoja wote umeoza au umepoza, na kisha amepotewa na fahamu. Tafadhali niombee dua hapa leo Ijumaa, babangu atoke hospitali apoe, ile kupoza iondoke, ile stroke yake na fahamu zirudi. Na leo vile vile tumwombea dua. Wajua nani ndugu Waislamu? Ni mtu ambaye anajitia maradhi mwenyewe, hawampa maradhi tu yantoka, hakujitia wenyewe. Kama ni hata taki nkuja tu hakujitia hata taka akajiua, la. Ikiwa ni kidney failure, figo linkwisha, hakujitia yeye, akalichoma figo lake. Lakini huyu mgonjwa ambaye leo tumwombea dua ni yeye mwenye kujitia mwenyewe. Na wenye lugha wasema mwiba wa kujitoma hambi pole. Hatumwambii pole, lakini tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amtolee ugonjwa wake. Kwani kama ni heart attack, mara ngapi hutoa stents ikapona, zikatiwa zile springs ndani ya mishipa ya damu, yale coronary artery, damu ikapita, mtu akapona, heart attack yake ikawa nzuri, akasimama akasema, uchungu wa kifua ukaondoka, pumzi zikawa nzuri, moyo unapiga sawa sawa. Mara ngapi mtu hapa huwa na kifigo inteketea, akapawa figo ndugu yake, akarudishwa, akatiwa yeye, akapona, ukamwona wasali na sisi hapa Ijumaa. Lakini huyu mgonjwa huyu ni nani ndugu Waislamu? Ni ndugu hasud, sighatul mubalagha, ni yule ambaye ana hikdi, ana chuki, yatamanna zawali ni'matin an sahibihi, ye atamani amemwona yule ndugu yake mwenye neema imwondokee. Wanaudhu billahi min dhalik. Unaona mwiba mwenyewe wa kujidunga, ajitia hasidi, chuki, amtukia mpaka Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani unampa huyu gari? Hafai kupata gari huyu. Yeye hii inamchoma ndani ya moyo wake. Na wala msidhani kuwa uhasidi ni katika magari na mali au katika siha na nguvu. Iko hasidi mpaka katika dini. Yuko imamu mmoja amehafidh al-Quran, amehifadhi Qurani nzima, lakini kuna mtu mwingine amuhusudu, atamani atukue jiwe ampige nalo la hapa, aanguke chini, fahamu ipotee. Akiamka Qurani yote ishapotea, amesha lose memory, ukumbusho wote ushapotea ndani ya ubongo wake. Angalia, Kwa hivyo wasidi, ndugu Waislamu, si katika mali tu au mambo ya kidunia, nyumba na magari. Hata mtu Qurani mwingine aona vibaya, kwa nini huyu aweza Qurani an dhahri alqalb, kwa hifdhi, tena kwa tajwid, achunga harufu za Qurani sawa sawa, sauti yake nzuri, qiraa nzuri. Mwingine anateketea ndani ya moyo, kwa nini huyu afanya hivi? Kwa hivyo ndugu Waislamu, haya ni maradhi ambayo haya, huyu mwenye moyo tutampa stent katika moyo wake, ataenda moyo utafanya kazi, atakwenda. Yule ambaye kidney inteketea, tutamtolea donation, mwingine atampa figo lake, atamtia yeye, kisha basi khalas, renal failure yake, figo zake sasa zafanya kazi, amepa ndugu na ndugu yake spare ya kidney, ambayo Mwenyezi Mungu kila mtu katika sisi anatupa neema, kila mmoja hapa na spare, maanake tuna kidney mbili takriban, wengi katika sisi tuna figo mbili. Kwa hivyo waweza kutoa moja kama sadaka ukamsaidia ndugu yako. Sasa huyu mwenye hasidi tutamtia stent gani aondoe hasadi yake? Hana stent ambayo tuweza kumtia. Yule mwenye hasad tuweza kumpa kidney nyingine ikaondoa hasadi yake? Wapi, itabakia vile vile, hata ukamtia mafigo 10 ndani ya matumbo yake, hasad iko pale pale. Ndio Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam asema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kulluh wa idha fasadat fasada aljasadu kulluh ala wa hiya alqalb. Min hadithi Ibn Nu'man muttafaqun alayh. Nu'man ibn Bashir asema Mtume, katika mwili wa mwanadamu kuna nyama, kipande cha nyama kikiwa kizuri basi mwili mzima huwa mzuri, kikiwa kimeharibika kibaya na mwili mzima unaharibika. Ala wa hiya alqalbu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ni moyo, kwa sababu moyo, hasadi katika moyo, haiko katika kidole wala katika mguu, iko katika moyo. Yule mwenye hasadi au na hasadi ndani, kwa nini huyu? Kwa nini Mwenyezi Mungu hakuna mtu wa kumpa kitu isipokuwa anampa huyu? Unaona hasadi namna gani? Na hii hadithi ina miujiza pia, manake it is ni hadithi maanawi na hisi. Maanawi kama hivyo, hasad ni maradhi ya moyo, na hisi, ule moyo ukifeli, yani when the heart fails, hawezi tena kupump blood, hawezi tena kusukuma damu. Kwa hivyo maguu yanafura, macho yanafura, vidole vinafura, mwili mzima, mapafu pia yanafura, hawezi kuvuta pumzi. Unaona, fasada jasad kullu, mwili mzima umefura, mwili mzima ushapata fisadi, ushaharibika. Kwa hivyo unaona miujiza katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha alafu kama tulivyosema, hasidi ni yule ambaye hapendi kumwona mwenye neema ampate ile neema, atamani au sangine atumie hata mkono wake kuiondoa ile neema. Am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadli, ni vipi wawahusudu watu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe amewapa fadhila zake? Kwa nini Mwenyezi Mungu awakejeli wale watu ambao wafanya hasad? Am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tahasadu wala tabaghadhu wala tahassasu wala tajassasu wala tanajashu wa kunu ibadallahi ikhwana. Rawahu Muslim. Asema Mtume Muhammad, msihusudiane wala msichukiane, hakuna chuki baina ya Muislamu na Muislamu mwenzake. Wala tahassasu, wala musifanye, wala tajassasu, wala musifanye spying. Jamaa, wala nini nyumbani, watakia nini, wala nini nyumbani? Ile riziki yatoka kwa Mungu, yatoka kwako. Au na vitu gani nyumbani kwake? Kuna makochi mangapi katika nyumba yake? Usifanye spying, wala tahassasu, wala musiwe inquisitive, mkawa mapengua pengua kila saa kujua na nini huwe na nini. Wala tanajash, wala msibiane biashara. Mtu atakununua kitu.
Wewe ukitaka ukaja ukasema mimi nitatoa zaidi ili asipate yule. Katazo hiyo. Haya yote maradhi ya kalbi, maradhi ya moyo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza. Angalia Abu Jahal kwa ule wasidi wake, alikuwa alfajiri anakisikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam waswali salatu lail au salatu subh, yeye akisikiza kiraa tamu cha Qurani usiku usiku giza. Walipokuwa warudi alfajiri, akakutana na kafiri mwingine, amwambia wewe Abu Jahali, wewe wasema Muhammad hutaki kumwamini, mbona waja kusikiza? Kwa nini wewe wakataa Kuislamu? Akasema sisi nahnu Banu Makhzum na wao ni Banu Manaf. Siku zote sisi Bani Makhzum na Banu Manaf tupigana, huyu apate. Sasa utume ukwenda kwao, haukuja kwetu katika Banu Makhzum. Unaona hasad ankuwa Firauni hadha al-umma wa hasad. Ibn Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ras almunafiqina fi al-Madina, alikuwa ashatengezewa taji zuri ili akifika Madina watamfanya king, malikul Madina au Yathrib kama jina la zamani. Lakini Mtume Muhammad akafika akaguria, akatoka kutoka Maka akaingia Madina. Alipoingia Madina, Abdullah ibn Salul kawa redundant, hana kazi. Maanake kuna kiongozi bora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atawata Muhammad apoongoza kwa yeye Abdullah ibn Salul. Hikdi, hasad, ndio akasema, ndio akawa rasul munafiqin. Angalia, hasad imezaa Firaun hadha al-umma, na hasad imezaa rasul munafiqina, kilele leader wa munafiqina. Angalia hata mtume pia husudiwa. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin uqtulu Yusufa watrahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndugu za Yusuf, Sayyidina Yusuf alayhi salam, nabii ibn nabii ibn nabii ibn nabii, alipokuwa mtoto saa zote amsaidia babake. Babake kitaka kuna maji, baba keti keti keti, mimi nitaleta maji, nitakupa maji. Aenda kumtekea maji, ampanwa. Kwa nini baba asimpende Yusuf? Binadamu roho zimejubilat, zimeumbwa kumpenda yule ambaye akufanya kheri, akufanya mazuri. Wakafanya hasad wale ndugu za Yusuf alayhi salam, wakasema uktulu Yusuf, muweni Yusuf, tumwe Yusuf. Kwani Yusuf amfanya dhambi ya kuuliwa? Ameua mtu bila sababu Yusuf, kwa nini auliwe? Au amefanya uchafu mwingine ambao hastahiki kuuliwa? Hakufanya dhambi hizo wala hakuua mtu, hana haki ya kuuliwa bila biduni haq, biduni sabab ya sharia. Uktulu Yusufa au itrahu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum, au mtupeni ardhi ya mbali, expel him. Alafu uso wa baba yake utaondoka kwake, utakuwa ukiangalia nyinyi tu. Kwani aliangalia wao? Alikuwa akilia tu maskini Nabii Sayyidina Yakub alayhi salam, pia alikuwa akilia tu kwa kukosa miaka 40 anamkosa mtoto wake. Mtoto wake yupo, washampoteza, yuko Misri, yuko na wapi? Angalia hasad. Kisha wasema watakunu min ba'di qauman salihin, alafu tukishamuua tutakwenda kona msikiti pale, tutasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unaona, kuna istighfar ya preconceived, kuna istighfar ambayo imfanywa kabla ya dhambi. Kabla sisi hatujafanya dhambi tutastaghfiru, tutaketi kona pale, tushamua Yusuf kona, astaghfirullah, astaghfirullah. Kama vile watu wasema tutakwenda party, kuna vinywaji vya haramu tutakunwa, kuna wasichana tutateza teza nao, kisha alafu tutakwenda msikitini baada yake tushaenjoy kona pale, tuseme astaghfirullah, astaghfirullah. Hiyo ni toba, hiyo taubatan nasuha hiyo. Watakunu min ba'di qauman salih, wasema watakunu min ba'di Watakunu min ba'dihi qauman salihin, tutakuwa baada yake ni watu wema wa kustaghfiru. Hii ni tahqiri dhunub, ni kama kuifanya dhambi ni nzi anshuka hapa kwenye pua. Nzi akishuka hapa fanya nini? Sifanya hivi tu, huyo shakwenda. Tahqiri dhunub, kufanya dhambi ni ndogo sana, tumue kisha astaghfirullah astaghfirullah, ni hiyo ni dhambi kubwa. Iblis ambaye mpaka leo wateketea na hasad, mpaka leo hivi sasa wateketea. Mimi ninafanya ibada siku nyingi sana, huyu mtu anaumbwa juzi tena kwa udongo, hata hajafanya hata subhanallah hajafanya. Amwambia malaika tumsujudie takriman, kwa heshima, si ibada, takriman, atukuzwe huyu mtu kiumbe cha binadamu, cha Adam. Mimi siwezi kumsujudia huyu, mimi ni bora, mimi ninafanya ibada miaka mingi, mimi nilikuwa nataka mimi nisujudie. Hasad hiyo mpaka leo Ibilisi ana hasad, hataki kuona watu hapa katika masjid waswali salati aljumaa, hataki watu kuona watu walio khutba ya hasad, akasirika, ndio nakijipiga na mawe na mtanga kule nje. Kwa nini watu wazungumza na mahasidi na mimi mmoja wao? Unaona hasad. Watlu alayhim naba ibn adama bilhaq idh qarraba qurbanan fataqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin lain basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasidin yadi ilayka liaktulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Watlu alayhim ya Muhammad, watolee kisa masahaba na Waislamu wengine, watoto wawili wa Sayyidina Adam Abul Bashar, idh qarraba qurbanan, walitoa wote sadaka, ikakubaliwa kwa moja, nyingine ikakataliwa. Habil walikuwa muzari, kama katika vitabu sahihi vinaeleza, alikuwa muzari, akaja astaghfirullah, Habil alikuwa ra'il ghanam na Kabil alikuwa muzari. Kabil alikuja na ngano ambayo imeoza ina maji maji, imefanya fungus, hata akaileta pale. Najua siku zile ikiwa sadaka itakabaliwa, kuja moto ukaiteka ikatukuliwa ikachoma ile sadaka ikaenda. Hakuna moto ulikuja, kuna ikakataliwa, haikuchukuliwa. Habil alikuwa ra'il ghanam, mchungaji wa mbuzi na kondoo, akatakua kondoo mzuri sana, amenona safi, mato sawasawa, meno yake sawasawa, hana kasoro, hana ila. Ukimuona mate ya watema mate ya kuvuja, walivyo mzuri. Akatoa sadaka yake, Allah akaitakabali, Mwenyezi Mungu akatakabali kwa moto, akamchukua kaenda nayo. Sasa huyo Kabili akafanya hasad, kwa nini yake nitakabaliwa yangu ikataliwa? Akasema la aktulanna, kwa hakika nitakuua wewe. Habili amwambia inama yatakabalu Allahu min almuttaqin, wewe mche Mwenyezi Mungu, toa kitu kizuri kisha ufanye ikhlas, na wewe unamcha Mwenyezi Mungu, watoe lillah, Mwenyezi Mungu atatakabali. Sio kuniambia mimi watakuniua. Ukiniosha mkono wako ni mimi, mimi sinyoshi mkono wangu kukuua wewe. Ushaona? Akakata, akamwambia, anampa nasaha nzuri, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu, Mola wa universe, Mola wa mbingu saba na ardhi saba, namcha ndio nikafanya hivi mimi. Katoa kichangu kitu kizuri, sio kitu kibovu. Akamwotea siku hiyo, lala, atakuwa jiwe kubwa hivi, akamtupia Habil. Habil akafariki. Kama mjuavyo, kisa ni kirefu, hajui hata kumzika. Akaja ghurab akamuonesha namna gani mtu akifa au mnyama akifa au yeye ni ghurabu akifa mwenzake afanya nini, kutimba hafra, kutimba kaburi alafu kumzika. Ndio akajua kumbe yeye hivi namna kumstiri maiti. Lakini ndugu Waislamu, nataka mujue natija nini ya hasad hapa.
Si yankwisha bwana, kwa sababu yeye sanna sunnatan sayia, yeye alianza kitendo kiovu. Kwa hivyo mpaka leo amepata ile copyright, amepata ile hakika kwa kila mtu atakayetoa kile, atakayefanya kitendo kama kile, yeye ana share yake. Unaona, kila mtu atakayefanya biashara ya kuua, yeye ana share yake atapata. Mpaka leo kila mtu auliwae kidhulma ambao si kihalali, dhambi bado yenda kwa Kabili mpaka leo. Unaona balaa hiyo? Haikutosha kwa dhambi ya kumua ndugu yake tu, haikutosha, kwa sababu yeye ndiye alianza kitendo cha kuua mtu bila sababu, bila sheria. Kwa hivyo ana sehemu share hisa ambayo apata kwa kila mtu atakayeolewa, akiwa uliwa hapa, uliwa kule, uliwa kule, lakini na yeye apata dhambi kwa kile, kwa share ya kuiba. Unaona hasara hiyo ya hasad. Ndio Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam atuambia, innal hasada taakulu hasanati kama taakulu naru lhatab. Asema Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, si wewe unswali leo kuja swali Ijumaa, Mwenyezi Mungu alhamdulillah ankuandikia minimum 10 Ijumaa zinswali, alhasanatu bi ashri amthaliha, halafu uende ukasidi hindi zile thawabu zote hizi za kuswali leo zimfutwa, kusikiza ya khutba thawabu zake zimfutwa, kama ambao usikiza khutba 10. Kwa sababu nini? Kufanya hasad. Hasad ni mbaya sana, kwa sababu ni kama mwombe Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu hujui huyu si wa kupa neema hii, neema atakapae mwingine au mpae mimi. Sasa wewe mtolee mkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio wajua zaidi yule ahitaji nani, ile kitendo kema, ile neema ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu yule mtu mwenye neema. Kwa hivyo unaona, ndio mshairi asema isbir ala qaidi alhasud, hebu subiri wewe, poa tu kwa zile njama za hasidi. Fa inna sabraka qatiluhu, wewe ukisubiri ile ule kusubiri kwako ile hasidi yateketea usiku halali, maskini maradhi ya kujitia basi basi, jasho la mtoka kucha, hana usingizi. Kwa nini yule mpata? Kwa nini yule ana this blessing? Kwa nini yule ana kitu kile? Kwa nini yule jamaa ana watoto? Mbona mimi sina watoto? Unaona, ateketea usiku, hawezi kulala na watoto ambao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ajua kwa nini anampa yule watoto. Usifanye hasad. Isbir ala qaidi alhasud, subiri kwa zile njama na chuki za yule hasidi. Fa inna sabraka qatilu in lam tajid ma taakuluhu, kama ile hasada haipati kutafuna kitu, kanari takul ba'daha ba'dan, kama moto. Unajua moto una ile unakula zile kuni zile makaa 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 mpaka zile kuni zinkwisha. Sasa itafanya nini? Ule moto utajiteketeza wenyewe sasa mpaka utazima. Unaona hasad ilivyo mbaya, maanake mwisho inaanza kujitafuna wenyewe kwa wenyewe, yanaanza kujila kidogo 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 mpaka mwisho ule moto unazima, ushajikula, Kiswahili cha Nairobi, ushajimaliza, ushajimiza. Kwa hivyo nkwisha. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tutakatunge sana na hasad, na ndio Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam ashatuonyesha kuwa kujikinga na kujipoza na maradhi ya hasad. Muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul huwallahu mara tatu, kisha ujivuvie mwili mzima asubuhi na jioni. Hii ndio Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam anatupa ile medicine capsule ya hasad. Kama mtu akuhusudu itakusaidia kupoa, na kama wewe mwenyewe pia ni hasid itakuondoa kuondoa hasadi ndani ya mwili wako, sio husudu mwingine. Kwa hivyo, dear brothers and sisters, today we were talking about envy with a grudge, because it's a very serious disease. If it is a heart attack, we can put stent and cure it. If it's kidney failure, we can give you a renal transplant. And then the person is, oh, but if somebody has got malicious envy, Filthy jealousy. What stent can you put in his heart? What kidney can you give? How even if you give him 100 kidneys, it won't cure him. But our Rasul sallallahu has given us cure. And kul a'udhu bil falaq, kul a'udhu bin nas, kul Allah thalatha marat, kisha unajipaka mwili mzima. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb wa jazakumullahu khair.